بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya kwa taufiki ya Allah jalla jalalu katika kukumbushana namna ya kufanya ibada zetu, fiqhi ya ibada zetu. Na tulikatiza kidogo, yani siku iliyotangulia Jumapili kwa dharura kidogo, lakini alhamdulillah tumeafikiwa kuendelea leo. Tulianza kwanza kabisa namna ya kufanya tahara na masaili au maelezo yanayofungamana na namna ya kujitahirisha, manake ndio ufunguo wa nini wa kuswali. Kisha tukazungumzia swala, baadhi ya ahkam, mtu gani lazima swali, hali anayokuwa akitaka kuswali mpaka mwisho, hukumu ya kuchelewesha swala, hukumu ya kuswali kabla ya time, zote tumezigusia. Kisha sasa tukaingia katika namna ya kuswali, tukazungumzia namna ya kuswali kwa urefu, alhamdulillah, yani kwa kadri tuloafikiwa mpaka tukafika katika mwisho sasa, katika asalamu, kutoa salamu. Mwisho manake tulizungumzia nguzo ya tashahudi na kuketi. Sasa leo tutaingia katika nguzo ya kutoa salamu, nguzo ya mwisho kabla ya taratibu taban, ama tuseme nguzo kabla ya mwisho ni asalamu, ni kutoa asalamu, ni kutoa salamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asemaje? Tahrimuha takbiru wa tahliluha at-taslim. Kuhirimia kwake, yani kuingia katika swala, ufunguzi wa swala ni takbira, ni takbiratul ihram. Kisha tahliluha, yani kinachokutoa katika nini? Katika swala ni nini? At-taslim, ni kutoa salamu. Na uwajibu wa salamu ni mtu kusema assalamu alaikum peke yake, mara moja peke yake, hiyo ndio wajibu. Ile ya pili ni sunna katika madhehebu yetu, na hii inanikumbusha kisa, manake katika baadhi ya madhehebu ile salamu ya pili hata si sunna, salamu ya pili si sunna, takriban madhehebu ya Imam Malik kama sijakosea, nataka mtu ahakikishe. Yani ilitokea siku moja wakati wa tabi'ina, mmoja katika maimamu wakubwa kiitwa al-Imam al-Auza'i, alimuona mtu yuswali akatoa salamu mbili, piga salamu ya kwanza, piga na salamu ya pili, akamfuata. Yani mtu katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali, kumaliza akapiga salamu ya kwanza, akapiga salamu ya pili. Basi yule mtu, yani Imam al-Auza'i ni katika maimamu wakubwa, ni katika mujtahidina, yani utasema vile vile kina Imam Malik, vile vile kina Imam Abu Hanifa, basi Imam al-Auza'i ni vile vile, na amewatangulia kihakika. Imam Auza'i amemtangulia Imam Shafi. Basi huyo Imam al-Auza'i akashangaa, mbona huyo amepiga salamu mbili na sunna upige moja? Akamfuata akamuuliza, wewe hiyo salamu ya pili umeitoa wapi? Basi yule aliulizwa akasema, mimi nimemsikia fulani ambaye amemsikia fulani ambaye amemsikia fulani ambaye amemsikia fulani ambaye amemsikia sahaba fulani akisema kwa Bwana Mtume alikuwa akitoa salamu, akipiga salamu upande wa kulia kisha salamu upande wa kushoto, yani salamu ngapi? Mbili. Basi al-Imam al-Auza'i akamwambia, mimi hadithi hiyo sijawahi kuisikia. Tupata funzo muhimu. Imam Auza'i anasema hadithi hiyo sijawahi kufanya nini? Kuisikia. Angalia, hakusema hadithi hiyo hakuna, amesema hadithi hiyo sijawahi kufanya nini? Kuisikia. Yule mtu wa kawaida, manake hakumwona chuoni, ambaye Imam Auza'i amekuja kumuuliza. Sasa yule aliulizwa akasema, Imam, Wewe umehifadhi hadithi zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yule Imam al-Auza'i akasema la, taban sijahifadhi hadithi zote. Akamwambia umehifadhi takriban robo tatu, yani 3/4, robo tatu, umehifadhi robo tatu. Akasema la, sijahifadhi robo tatu. Umehifadhi nusu? Akasema takriban nimehifadhi nusu, yani naweza kusema labda nimehifadhi nusu. Basi akamwambia hii hadithi itie kwenye ile nusu ambayo hujahifadhi. Hii hadithi itie kwenye ile nusu ambayo hujahifadhi, maana wewe hujahifadhi hadithi zote. Imam al-Auza'i akateka, akacheka, akatabasamu. Maana inasemekana huyo Imam al-Auza'i kwa mtu kidogo mpole, yani mcheshi kwa lugha yetu, akacheka. Na ikawa ni funzo, haimaanishi kuwa mimi najua masala basi lazima masala yote nimeyajua. Ama shekhe fulani anasema basi ndio kama mtume anasema. Akisema mtume ndio kweli amesema, lakini akisema mtu yote mwingine, yawezekana amejua hadithi au hajajua, yawezekana amefahamu au hajafanya nini, hajafahamu. Basi almuhimu kwetu salamu ya kwanza ndio wajibu, salamu ya pili ile ni sunna. Kwa hivyo yatosha mtu akisema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha huyo akaenda zake. Haina neno. Mmoja mama akifanya hivyo tusishangae akasema leo imamu amegoma. Salamu ya pili ni sunna, salamu ya pili ni sunna. Tamam. Na hii salamu yenyewe ina masharti, maneno mawili tu, assalamu alaykum, ile wa rahmatullahi ni sunna, wa rahmatullahi ile ni sunna. Na katika swala za kawaida si sunna kuongezea wa barakatuh, si sunna kuongezea wa barakatuh, ila katika swala ya nini? Ya jeneza. Swala ya jeneza ni sunna useme assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamam. Lakini kuna masharti hapa. Sharti la kwanza na sharti muhimu ambalo sisi Waswahili sijui tumeliweka wapi, hata katika salamu zetu za kawaida lazima mtu akitamka salamu atie ile al, alif na lam ya taarifu, yani useme assalam. Ndugu zangu, si salamu alaykum, sisi Waswahili wa Mombasa sijui kwingine, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, haisihi bwana. Assalam, lazima utie assalamu alaykum. Yoyote aliyosoma hata madrasa ile tangu tukiwa wadogo, kuna tofauti baina ya salamu na assalamu. Wengine tunaweza kuwa labda tumeghafilika, tumesahau na nini na nini, haina neno. Yaani mfano mimi nikisema amekuja mtu, kuna mtu amefanya nini? Amekuja, yaani ni mtu yoyote, lakini yule mtu mimi nikamkirimu. Kuna mtu amekuja, yule mtu nikamkirimu. Ama tukizungumza tuseme kwa Kizungu, maana wengi nafikiri lugha ya skuli ndio tutazoea ile assalamu, maana yake ile alif na lam ni the article the. Ile sisi tunasema kwenye Kizungu article the, tunasema the man. Mimi niliposema kuna mtu amekuja, yani a man has come, yani, sio? Kisha unaweza kusema the man kadha kadha kadha. Ile the man ni mtu yule specific, yani mtu khas wazungumza naye. Basi ile assalamu yani ni salamu specific, ni salamu khas. Lakini ukisema salamu yani salamu zozote, assalamu ay assalamu alma'hud min Allah ta'ala. Tumeelewa? Kwa hiyo lazima mtu aseme assalamu. Lau mtu atasema salamu alaykum, haisihi. Haisihi. Lazima aseme assalamu alaykum. Wazi? Katika masharti. Sharti nyingine ni iwe mtu ameelekea kibla. Taban awe ameelekea kibla kwa nini? Kwa kifua. Awe ameelekea kibla kwa kifua chake. Salamu yote ile ukisema assalamu alaykum, iwe bado umeelekea kwenye kibla kwa kifua chako, ni lazima. Lau atakuwa assalamu na huyo sasa fanya kugeuka, haisihi ile salamu. Tuko pamoja? Asianze kugeuka, bali si asianze, si sunna kugeuka na kifua. Si sunna kugeuka na nini kifua? Ni sunna kugeuka, kugeuza kichwa. Mfano assalamu, baada ya kutamka alaikum, baada ile mim ya alaikum, assalamu alaikum, ndio ni sunna mtu afanye nini? Ageuke, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ile akianza wa rahmatullah ndio amefanya nini? Amegeuka. Na kugeuka kwenyewe ni ageuke nini? Kichwa peke yake. Lau atageuka na kifua kabla ya kutamka alaikum labda, ama kabla ya kutamka ile mim ya alaikum, swala imebatilika. Swala imebatilika. Assalamu, bado yeye hata hajamaliza ile mim, assalamu, ashageuka na kifua, swala imebatilika. Lakini akigeuka na kichwa Peke yake. Kwa mfano asalamu, akageuka na kichwa, tutamwambia amekhalifu nini? Sunna, amekhalifu sunna. Muhimu, kuna watu yani wana haraka ama ndio walivyozoea, assalamu alaykum na kifua. Haya, kuna na wengine tena itwaje, yani ana indicator, akitaka kutoa salamu kama indicator, yani mpaka apeleke mikono hivi, ainue mikono kidogo juu, sijui mimi nimetoka wapi kama indicator, yani mimi natoa salamu bwana, assalamu alaykum warahmatullah. Kisha kirudi mara ya pili pia lazima ainue mikono kidogo. Ile si nini, si sunna bwana, sijui watu wametoa wapi, si sunna. Salamu mtu atoa upande wa kulia kisha upande wa kushoto, jaribu zuie. Yani kuna watu hata ukimzuia utaona inapeleka naye, yani amezoea maskini, hawezi kujizuia. Lakini manamu kwa sababu ametingisha vidole peke yake, ikiwa ametingisha vidole peke yake haidhuru, ikiwa ametingisha vidole peke yake haidhuru, swala haibatiliki, lakini si sunna, lakini si sunna. Haya, kuna na wengine indicator yao na kichwa, yani atatingisha kichwa kwanza ndio kupiga salamu, kama vile Wahindi yani atingisha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum. Si sunna pia, si sunna kutingisha kichwa. Assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha urudi tulie kidogo, assalamu alaykum wa rahmatullah, basi yankwisha. Wazi. Pia katika masharti ni mtu apige salamu ikiwa ameketi. Mtu akipiga salamu awe hali ya kuwa amefanya nini? Ameketi, sio. Lakini nadra, alhamdulillah, ile haitokei sana. Lakini kuna mmoja wa rafiki zetu alisema ashai kuona mtu ashamaliza tashahudi, basi huyo yuanza kusimama juu kwa juu ndo apige nini? Salamu. Haiswi, lazima salamu ipigwe mtu akiwa amefanya nini? Ameketi, aketi kikamilifu, apige salamu kisha ndo amke. Tamam. La ilaha illa Muhammad rasulullah. Aha, katika masharti ya muhimu ni pia aweze kujisikia. Fikiri tulieleza mara nyingi takbiratul ihram, Fatiha, tashahudi, kumswalia Mtume. Pia hapo lazima aweze kujisikia. Utoe salamu kwa namna ambayo lao ungekuwa hakuna pingamizi yoyote, kuna microphone, kuna magari kupita kwa kelele, ungeweza kufanya kujisikia. Sio mtu amefunga mdomo, kimuuliza bwana amegeuka huko, amegeuka na huko, kimuuliza vipi bwana, mmetoa salamu kimoyo moyo? Hakuna, lazima uitamke ile salamu, lazima uitamke nini ile salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Tamam. Lingine kule kugeuza sura, kugeuza uso, yani afwan, ni sunna, si lazima. Mtu aweza kupiga salamu na ameketi vile vile, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, huyo akaenda zake. Hata nakumbuka siku moja kulikuwa na aitwaje imamu kidogo apende ile tutasema sifa sifa, lakini kwa takriban swala ya alfajiri ama swala ya aitwaje isha, akaswalisha wala dhalin, sema itoa kwa sauti, wale maamuma ya kila akisema wala dhalin, yani kawaida yake akisema wala dhalin, maamuma amin. Unajua ni kawaida kulingana na ile tone ya imamu ndio maamuma asema amin. Ikiwa imamu atasema wala dhalin, wale maamuma amin. Ikiwa wala dhalin, basi maamuma pia amin. Utaona sana sana ile zimefuatana. Basi yule imamu kwa amezoea maskini, mpaka siku moja akavuka mpaka wala dhalin, wale maamuma amin, akageukia, uionaje hiyo Fatiha? Yani astaghfirullah limemtoka. Basi wale maamuma baada ya hiyo siku akasema, huyu imamu sisi tutamfundisha adabu, tutamtia adabu, takuwa hatusemi amin. Akisema wala dhalin, sisi tumefunga. Haya, wamekubaliana wale maamuma. Basi imamu alipokuja swala inayofuata akasema wala dhalin, wale maamuma wamekazania pale pale, hawataki kupiga amin. Amin ni sunna, hawataki kupiga amin. Wengine wamesema kisirisiri. Almuhimu hatumfurahishi yule imamu, maanake amefura bichwa. Imamu akafanya hivyo, akarudia tena wala dhalin, hawasemi amin. Imamu akasirika, akasema tawatia adabu hapa, wakajifanya wajanja, tawatia adabu. Basi swali ikifika pale mwisho kwenye tahiyatu tashahudi pale, sisi tumesema kutoa salamu lazima utoe uweze kujisikia, si lazima maamuma ajisikie bwana, au vipi? Basi imamu alipopiga tashahudi yake alipomaliza, hapo hapo akasema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, kwa sauti ndogo, wale maamuma hawamsikii. Akamaliza salamu yake, akamaliza swala yake, huyo akajitoa. Kitambo Kwa misikiti mbele na mlango wa kutokea, sasa mlango wa imamu huingilia na pia fanya nini, hutokea. Na kama vile hapa msikitini, misikiti mingine pia ilikuwa hivyo. Hata baadhi ya misikiti kule Arabuni iko hivyo, yani kuna mlango kwa mbele kwenye mimbari. Basi yule imamu alifungua ule mlango akatoka, na wakati wa swala za giza wale maamuma mzee walibaki pale kwenye tashahudi, walibaki kwenye tashahudi. Hata wale walio nyuma manake hawakumuona imamu akigeuka. Na sunna pia ukishageuka, ukimaliza kutoa salamu geuka upande wa kulia, basi hawakumuona imamu kugeuka mpaka kukianza kupambazuka kidogo, amuona imamu huyo, kumbe imamu huyo amewatesa. Asema nyinyi mkataka kusema etoje amin, basi na mimi huko pia nawatesa, naijua swala sasa. Falmuhimu, lakini mtu asifanye hivyo bwana. Hapa ikitokea hivyo mtu anaweza kumpiga yule imamu. Yaani ikitokea hapa Kenya, subhanallah, hatuna subra, yule imamu tutampiga. Falmuhimu, kule kugeuka ni sunna, kugeuka ni sunna, si lazima, si lazima. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naam. Kisha sasa nguzo ya mwisho ni kutoa, ni utaratibu ule kufuatanisha, yani si kufuatanisha, mpangilio ule, mpangilio uliokuja, uanze na Fatiha, kisha urukuu, kisha yani uanze na nia kwanza na takbiratul ihram, kisha Fatiha, kisha kurukuu, kisha itidali, kisha kusujudu, kwa ule mpangilio tulioueleza, kwa ule mpangilio tulioueleza. Sawa. La mtu atakosea, ataharibu, basi swala haijatimia, swala haijaswihi. Mtu akikosea ule utaratibu, aweza kukosea ima kwa kusahau, naweza kuwa mfanya kusudi, kusudi amerukuu bila kusoma Fatiha moja kwa moja, tuambie swala yake imefanya nini? Imebatilika. Wewe hujasoma Fatiha na umerukuu, kama umekusudia, basi swala imebatilika moja kwa moja. Pale amerukuu na hajasoma Fatiha, tumwambia swala yako ishabatilika, lazima aanze mwanzo, lazima afanye nini? Aanze mwanzo. Haya, huyu ni akifanya kwa kusudi. Ama akifanya kwa kusahau, kuna maelezo kidogo marefu, yatachukua muda, lakini ndio tuko katika kusomeshana, sio? Ikiwa amefanya kwa kusahau, anaweza kuwa ni imamu ama ni maamuma ama ni munfaridi. Aweza kuwa ni imamu, yani waswali na nyuma yake kuna watu. Aweza kuwa ni maamuma, yuwaswali nyuma ya nani? Imamu. Na aweza kuwa yuwaswali peke yake, munfaridi, yuwaswali peke yake. Hawa ahwali ama hukumu zinatofautiana. Yule ambaye ni imamu ama yuwaswali peke yake, hukumu ni sawa sawa, tutaeleza. Kwa hivyo tukimweleza imamu ama yule anayeswali peke yake, basi ujue hukumu ni sawa sawa. Lakini yule ambaye ni maamuma, hukumu yake ni tofauti kidogo. Tuko pamoja? Kwa hiyo imamu ama yule munfarid akiswali, ameingia katika swala, soma Fatiha, soma Fatiha, soma kwa mfano iqra wasjud waqtarib, pa akasujudu, akasujudu sija tilawa, sio ni sunna, kisujudu sija tilawa, mashallah, karefusha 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 ile sija tilawa, akajisahau, akajisahau kuwa mimi nimesujudu sija nini ya tilawa, akadhani kuwa amesujudu sija ya rukni. Akiinuka alikuwa afaa kuinuka fanya nini? Arudi juu, akaketi. Na kumbe maamuma ni hayo hayo, mfanano. Manake mara nyingine maamuma hukumbuka, mara nyingine imamu na maamuma wote wana maduka. Kiingia kwenye swala yao na maduka. Fikiri tulieleza kisa cha yule mtu ameingia kwenye swala, wameswali wengi bwana. Wakimaliza swala wakaanza kuulizana, jamaa, leo tu swali tatu ama nne? Tu swali tatu ama nne? Wote wako 50-50, hawana uhakika, hawana uhakika. Mmoja akaamka pale, mimi nina hakika tu swali tatu, kwa hivyo lazima tuongeze moja. Alhamdulillah, wengine mafakihi pale wakaamka wakaongeza raka, haikuwa muda mrefu, wakaongeza raka wakamaliza. Walipomaliza wakamuuliza yule mtu, mashallah, wewe una khushui kwenye swala, inaonekana una khushui kwenye swala, ulikuwa na uhakika kuwa tume swali tatu badala ya nne, unjuaje? Yule akasema, bwana, angalia, mimi si cha khushui wala nyeke khushui. Mimi nikiingia kwenye swala huwa nina maduka manne. Mimi nina maduka manne tofauti tofauti. Basi nikiingia kwenye swala, niingia lile duka langu la Mombasa raka ya kwanza. Nikaingia nikapiga hesabu zangu, haya. Raka ya pili naingia kwenye duka la Malindi. Piga hesabu zangu, raka ya tatu naingia kwenye duka la pale Kazengo. Haya, nikimaliza raka ya nne naingia kwenye duka la Lamu pale. Sasa leo sikupata kuingia kwenye duka la Lamu. Ile swala imeisha na mimi maliza duka la Kazengo.
Nikajua kuna rakaa imepungua. Astaghfirullah alazim. Angalia. Hivi ndo yani astaghfirullah, yani wengi wetu hii ndo hali ya wengi wetu, ni hali ya kihakika, ni hali ya kutekesha na kusikitisha kwa wakati huo, ya kutekesha na kuuliza. Mtu akiingia katika swala ndio sehemu ya kufungua inaitwaje fikra. La, haifai kwa hivyo. Mfano muhimu, huyu imamu aliposujudu, tukirudi katika yale mfano tulikuwa tupiga, imamu amesujudu, alikuwa afaa kurudi kuamka, lakini labda yaswali tu na maamuma mmoja akaketi, yule maamuma pia akafanya nini? Akaghafilika. Kama ni mmoja, mara nyingi tunaweza ghafilika sote, basi maamuma pia akaketi akidhani hii ni sijda ya nini ya raka ile nguzo, akasujudu, akasujudu mara ya pili, yeye adhani bwana hii ni ile sijda ya raka ya kwanza. Akakumbuka sasa, mimi bwana leo sijafanya nini, sijarukuu raka ya kwanza, sijaitadili raka ya kwanza. Afanyeje? Tumwambia kama ni imamu ama ni maamuma, hapo kama ni imamu ama ni nani, mtu anayesali peke yake, aweza kuwa ashafika kwenye raka ya pili sehemu ile aliyoacha. Fahamiana? Aweza kuwa ashafika raka ya pili sehemu aliyoacha, ameacha rukuu, sio? Ameacha rukuu. Ikiwa ashafika raka ya pili pale pale kwenye rukuu, tumwambia endelea na swala yako, endelea na swala yako. Umefika raka ya tatu, umeacha rukuu raka ya kwanza, umefika raka ya tatu kwenye rukuu, ama umefika raka ya tatu, kumaanisha rukuu ya raka ya pili ushaiswali, tukwambia wewe sasa endelea na swala yako. Umefahamu? Lakini ile raka ya kwanza habaa manthura, kama ambaye hujaiswali. Raka ya kwanza kama ambaye hujaiswali. Kwa hivyo wewe ulikuwa wadhani uko raka ya tatu, utakwambia lakini uko raka ya pili. Kisha mwisho ambapo ile sehemu ulikuwa utoe salamu, utakwambia ongeza raka moja, ahlan wa sahlan. Tumeelewana? Huyu ni mtu ambaye amejua baada ya kufika raka nyingine sehemu kama ile, umeacha rukuu, umefika rukuu ya raka ya pili ndio ukakumbuka. Yaani sasa hii sura mfano tulopiga, amefika, ameendelea, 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 akasimama raka ya pili, yeye adhani raka ya pili, akirukuu ile raka ya pili akumbuka, jamaa, mbona kama ambaye hii ndio rukuu ya kwanza. Mara akakumbuka, mimi kweli raka iliyopita nilikosea pale kwenye sujudi, niliposoma Iqra ile aya kusujudu, niliposujudu nikadhani ni sijda ya nguzo kumbe nimeacha rukuu. Basi nakwambia wewe, ile raka ya kwanza yote hata usihesabu kama ambayo hujafanya kitu. Hii raka yako ya pili ndio yako ya kwanza. Fikiri nimekuwa wazi. Ikiwa umekumbuka baada ya kufika sehemu kama ile, ama ikiwa umekumbuka kabla, amesujudu tumesema, akaketi akasujudu tena, mara akakumbuka, we hii sijda ndio sujudu ilikuwa kwa sababu ya nini? Sijda tilawa. Tumwambia pale pale anafaa kurudi, pale pale anafaa kufanya nini? Kurudi katika ile nguzo aliyoacha. Tumeelewana? Huyu mwingine yule wa kwanza tumesema asirudi, aendelee kisha kaongeza raka. Tuko pamoja? Lakini huyu wa pili madamu hajafika kwenye rukuu ya raka ya pili, tutamwambia rudi pale pale ulipoacha uendelee. Rudi pale pale ulipoacha ufanye uendelee. Tuko pamoja ama? Tutoe labda mfano mwingine. Mtu ameswali, amerukuu, akasujudu, yani ameswali Fatiha, akarukuu, kaleta itidali, akasujudu. Fika kwenye sijda, maskini akarefusha dua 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 dua, akalia kwenye sujudu. Akiamka akadhani kuwa ashasujudu sijda ngapi? Mbili. Akainuka sasa kwa raka ya pili, akaendelea. Akifika kwenye rukuu akakumbuka, mimi sijafanya nini ile raka ya kwanza, siku sujudu ile sijda ya pili. Tutakwambia rudi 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 pale pale, immediately pale pale mubashara, rudi udiriki, si ati uendelee useme anga ongeza, rudi pale pale. Tumeelewana? Wazi? Huyu sasa ni imamu ama anayeswali peke yake, imamu ama anayeswali peke yake, ama maamuma. Maamuma mvipi ya hukumu yake? Maamuma ya swali hakusoma Fatiha. Fikiri tulitoa mfano kama huu, sijui wapi. Mamu mashallah na sauti nzuri, kuna maimamu mwingine mashallah kusoma Qur'ani wasikia raha. Tena kuna wengine akusomea sauti nzuri, na wakati huo huo ile Qur'ani ni kama yokufahamisha. Yaani akizungumza aya ya kuingia motoni, aya ya kuzungumzia moto, unatishika.
Aya ya pepo anakutia tamaa ya kuingia peponi, aya ya rehma anakutia tamaa ya rehma za Mwenyezi Mungu, aya ya utisho inakutisha. Kuna watu wako hivyo, mashallah, Mungu azidishie. Sasa maamuma maskini ametoka time, imamu mashallah soma vizuri, yule maamuma ameghafilika, hakusoma Fatiha. Imamu akarukuu, maamuma akafanya akarukuu, akifika kwenye rukuu akumbuka, ewe mimi sikusoma Fatiha. Nini hukumu yake mtu kama huyu? Tumwambia sasa, angalia, madamu wewe wamfuata imamu hutorudi. Nakumbuka imamu na maamuma tulisema nini? Watarudi. La, imamu na munfarid, imamu na anayeswali peke yake tulisema watarudi. Huyu maamuma harudi, hata kama amekumbuka pale pale, madamu ashavuka ile nguzo, tutamwambia wewe endelea kumfuata nani? Imamu. Utaendelea, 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 mwisho utaongeza rakaa moja, mwisho utaongeza rakaa moja. Tumeelewana? Kwa hivyo nafikiri tumeona hali ya maamuma. Sasa mtu atajijua yeye mwenyewe, atajiangalia yeye mwenyewe. Hali ni hivi. Kisha sasa turudi katika masala ya imamu kukosea. Imamu kukosea, nini hukumu yake? Tumfuate au usimfuate? Bwana, imamu hufuatwa ikiwa amefanya jambo la sahihi. Akikosea hafuatwi bwana. Akiacha nguzo hii, huu mfano tuliopiga, imamu amesujudu sijda tilawa akaketi, tunajua ile makosa. Usiketi ukasema bwana, inna ju'ila al-imamu liyutama bihi, hakika imamu amejaliwa afuatwe. Usimfuate, amekosea na kumwatilie mbali, rudi zako. Imamu ameongeza raka ya nne swala ya magharibi, ameongeza raka ya nne, usimfuate, swali kivyako, hata kama kwa mfano maswali watu wanne watano, imamu ameongeza, wale waliobakia wako 50-50, na wewe wajua hii ya tatu, hii ya tatu imekwisha, magharibi swala tatu, kuna raka nne. Imamu akaamka, wale imamu wengine wakawa na taradudi, wakaamka pia wao. Isikushtue bwana, isikushtue, maadamu wewe wajua tumeswali tatu, tumeswali ngapi? Tatu. Hakuna kumsikiza yule imamu, mwatilie mbali, aendelee yeye mwenyewe na swala yake. Ikiwa amesahau neno vile ndio anavyofaa kufanya. Tumeelewana? Kwa hiyo imamu akikosea, wewe kama maamuma usifanye nini? Usimfuate. Lakini wewe ukikosea, tutakwambia endelea na imamu mpaka mwisho, kisha wewe utaongeza raka ngapi? Raka moja. Sawa? Masala mengine ya fungamana na haya, mtu ameswali kamaliza swala, akimaliza bana akakumbuka amepunguza, hakuswali nne, ameswali tatu. Swala ni ya ishai fa kuswali raka nne, swala ni ya alasiri ama dhuhuri fa kuswali nne, kumbe ameswali ngapi? Tatu. Hukumu yake ni nini? Tunamwambia kuna uwezekano, yani kuna ihtimali mbili, kuna uwezekano, kuna mambo mawili yawezekana. Ima alipotoa tu salamu akakumbuka, ama ulipita muda mrefu, amepita karibu dakika 5 10, kisha ndo akakumbuka, bwana mimi na swali raka tatu, bwana swali nne. Afanye nini mtu kama yule? Tunaambia mtu kama yule kama time imekuwa fupi, amemaliza tu salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, chaka keti, subhanallah subhanallah, mara kumbuka, bwana mimi na swali raka ngapi? Tatu. Tumwambia amka pale pale, hata usishtuke, amka pale pale, madamu hujazungumza, madamu hujaharibu udhu wako, amka pale pale, ufanye nini? Uongeze raka moja tu, hata usianze kutoka mwanzo, ongeza raka yako moja, kunkucha nicheni maliza swala, yani endelea raka moja, keti. Kisha ni sunna ufanye nini? Usujudu sijda ya sahau. Ni sunna usujudu sijda ya sahau, utasujudu ya kwisha. Huyu ni yule ambaye muda haukuwa mrefu, lakini kuna yule mtu mwingine muda umekuwa mrefu, amaliza swala, kaketi katika story nini, mara akakumbuka, mimi bwana nina swali rakaa tatu bwana, sikuswali nne, nimeswali baada ya dakika kama 10 hivi. Atakwambia pole, nimekula kwako, lazima aanze mwanzo, lazima afanye nini? Aanze mwanzo. Ama sikuwa tu muda umekuwa mrefu, ameharibu udhu, ameswali maliza rakaa tatu zile, yeye akidhani, yani akimaliza mara akatokwa na kitu, ndo akakumbuka, bwana mimi nina swali tatu badala ya nne. Akamwambia lazima uende utawadhe, ukishafanya nini, uanze mwanzo, uanze mwanzo. Sawa. Na haya yote ni mtu alona yaqini, alona hakika kuwa amefanya nini, Ameswali tatu, lau akamaliza swala, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, kisha akaanza kushuku, si hata na yaqini, fahamiana, anafanya nini? Anashukushuku. Leo kidogo masaili ni mengi, tasijui atahifadhika vipi, ni masaili mengi leo, naweza kuchanganya changanya. Muhimu tutaweza inshallah Mungu atujalie tuhifadhi yale tunayoweza. Ametoka ameshukushuku nje ya swala, na swali tatu au nne, madamu ni nje ya swala ile shaka haifanyi nini? Haidhuru. Madamu ni nje ya swala ile shaka haidhuru. Bwana mimi kama ambaye sisoma Fatiha bwana, mimi kama ambaye naswali rakaa tatu nje ya swala, fahamiane. Ndio maana nikasema leo masaili kidogo ni mengi na kidogo kuna ugumu fulani, yanaweza kuchanganya. Nje ya swala shaka haifanyi nini? Haidhuru. Madamu ni nje ya swala ile shaka ile haidhuru, isipokuwa katika hali nadir, hatuna haja kuzitaja. Sawa? Haya, ndani ya swala je, akishuku, tumesema ndani ya swala akiwa na uhakika, tumejua atafanyaje. Ameacha Fatiha, lazima arudi ailete kwa zile tafsiri tulizoeleza. Hakuacha katikati ya swala mzee, raka ya tatu akashuku, na hii yatokea sana, na hii inatokea sana. Manake kama tulivyosema, tukiingia kwenye swala fikra ni nyingi, maskini. Mungu atupunguzie, atusafishie swala zetu, tuwe na khushui sawa sawa. Mtu huingia katika swala fikra nyingi, fikra nyingi, fikra nyingi, ameghafilika maskini. Na swali tatu ama nne, yuko ndani ya nini? Swala. Hukumu yake ni yabni ala al-yaqin, atajengea ile yaqini alionayo. Yani sema atajengea yaqini yake, tutamwambia wewe una hakika kuwa umeswali ngapi? Tatu. Ile ya nne ndio una shaka shaka. Maana ukisema mimi labda nimeswali tatu ama nimeswali nne, kwa hivyo tatu una hakika, lakini ile ya nne ndio una shaka, basi wewe piga hesabu kama ambao umeswali ngapi? Tatu. Piga hesabu kama ambao umeswali tatu, uongeze moja, uongeze raka ngapi? Moja. Vile vile niko ndani ya swala nikashuku, mimi ile raka ya kwanza akhe, kama ambaye Fatiha sikusoma, kama ambaye ile raka ya kwanza Fatiha sikufanya nini? Sikusoma. Afanyaje mtu kama huyo? Ongeza raka moja usome Fatiha. Ongeza raka moja ufanye nini? Usome Fatiha. Yaani piga hesabu kama ambaye ile Fatiha hukuisoma. Tumeelewana ama hatujaelewana? Lakini hii ni ikiwa ni shaka. Unajua kuna tofauti katika sheria, kuna tofauti baina ya shaka na wasiwasi, eh? Kuna tofauti baina ya shaka na wasiwasi. Na si uzuri mtu aipe wasiwasi kima. Wasiwasi ni kitu shetani hupenda sana kukitumia. Na utapata mtu yatawadha karibu mara 10. Piga ile takbira karibu mara 10. Allahu akbar. Haijaingia. Allahu akbar. Mara pili. Yaani yeye aona ile takbira haijamgonga ndipo. Wewe piga takbira uende bwana. Mbona ukariri kariri mara nyingi? Usimpe shetani nafasi. Shetani huja akatuingia kwenye wasiwasi. Kwa hiyo hatukusudii wasiwasi. Ati wewe swali kisha ikaja tu fikra ndogo mara moja nikapotea. Uswali tatu ama nne mara moja na ikapotea ile ni wasiwasi. Fikra inayokuja na kupotea haraka haraka ile ni wasiwasi. Piga a'udhu billahi, endelea na swala yako. Usizingatie wasiwasi, zingatia shaka. Ukiwa na shaka ndio pale utafanya nini? Utaongeza raka moja. Ukiwa na shaka umeswali raka tatu au nne ndani ya swala, shaka imekuja ndani ya swala, ndio unaongeza raka. Shaka ikija nje ya swala haidhuru. Shaka ikija nje ya swala haifanyi nini? Haidhuru. Umefahamiana? Tamam. Wallahu a'lam. Nafikiri mpaka hapo kidogo itakuwa hizi nguzo tumeeleza ni nyingi ama masaili mingi yanayofungamana na nguzo na swala tutakuwa tumepitia. Baada ya hapo sasa tutaingia katika masharti ya kuswihi swala. Masharti ya kuswihi swala. Kuna tofauti baina ya nguzo na masharti, tofauti ndogo. Masharti ya kuswihi swala ama sharti ni kitu ambacho yani si part ya swala, yani si juz ya swala, si katika swala, ni kitu nje ya swala. Sharti ni kitu nje ya swala. Nguzo ni kitu ndani ya nini? Ya swala. Hizi nguzo tulizozitaja, mkitaka kusema 17 ama 13, haina neno. Lakini hizi nguzo tulizozitaja ni vitu vilivyoko ndani ya nini? Swala. Lakini sharti ni kitu ambacho hakiko ndani ya swala, lakini zote mbili ni vitu vya lazima. Zote mbili ni vitu vya lazima, lazima viwepo. Lakini masharti yako nje ya swala, Na nguzo ziko nini ndani ya swala. Ndio maana maulama wamefanya nini? Wamezitofautisha. Wamesema nguzo, wakaeleza nguzo ngapi, kisha masharti. Ndio sasa tutaingia katika nini? Masharti. Sharti la kwanza katika kusihi swala ni al-Islam, ni Uislamu. Sharti la kwanza katika kusihi swala ni Uislamu. Yule anayeswali lazima ni Muislamu. Mtu si Muislamu akiswali, anamwambia akhi, umejipigana majamvi, swala haisihi, wala hapati thawabu zozote. Kiswali sio kwa Muislamu akaja akaingia hapa Muislamu. Maana huwa kuna siku kulitokea nafikiri masala hapa kabla kitambo, kabla nafikiri corona, ule wakati wa corona, kabla ya corona sio, aliingia rais, sijui rais yupi alikuwa, aliingia pale msikitini, ikawa kesi kubwa. Nini hukumu ya kwa Muislamu kuingia msikitini? Nini hukumu ya Muislamu kuswali? Hukumu ya Muislamu asokwa Muislamu afa kuswali ni kuwa swala isihi tu basi.
Siku ya Ramadhani
Siku za Ramadhani sijui.
ile Ramadhani sana.
Ama hukumu ya asokuwa Muislamu kuingia msikitini, madamu hatokosea msikiti heshima, fahamiana, hatokosea msikiti nini heshima, na ameruhusiwa na Muislamu yoyote. Baadhi ya maulama wanasema Muislamu aliobalighi ameruhusiwa na Muislamu, yani Muislamu amekuja na soko Muislamu akamwambia ruhusa ingia, na yule mtu ataingia, hatochafua msikiti, hatokosea heshima, hatokuja hapa vunde vunde labda vitu, vunde madirisha, dharau, kanyage kanyage kwa kudharau, atukane. Kama hatofanya mambo kama ni ruhusa ingia, ni ruhusa ingia, haina neno. Na ndo raha ya kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzingatia. Bwana Mtume waliingia wale manaswara kutoka Habasha, waliingia msikitini, si mtu mmoja jamani, waliingia kundi. Tena katika riwaya nyingine Bwana Mtume aliwapa nafasi wamwabudu Mungu, wafanye ibada zao ndani ya msikiti na sio Uislamu. Katika riwaya nyingine ama katika hali nyingine ama matokeo mengine, Bwana Mtume aliwaruhusu mpaka wakawa wacheza pale msikitini. Mpaka Sayyidatuna Aisha asema, mimi nilikuwa naona wale mahabasha wakifanya nini, wakifanya michezo yao pale msikitini, kiwaangalia mimi bado mdogo, naangalia mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaniuliza, umetosheka? Sayyidatuna Aisha asema la. Kama naangalia kama mimi nafurahi, yani Bwana Mtume yaniuliza mimi umetosheka, yani kuonyesha ile mahaba ya Bwana Mtume kwa nani? Kwa Sayyidatuna Aisha. Mahali shahidi kwetu ni kwa wale sio Waislamu. Kwa hiyo ni ruhusa ikiwa hawatodharau msikiti. Ni ruhusa ikiwa wale hawatodharau msikiti, ni ruhusa kuingia. Ama kuswali, tunasema swala isihi bwana. Swala hajafanya kitu yani. Amejipiga na majamvi kwa lugha yetu. Swala haikufanya nini? Haikusihi. Tamam. Huu mfano huu hakika wafaa kupigwa wakati gani? Lau tutasema kuna mtu alikuwa mwafanya naye munakasha, yani mwazungumza mjadiliana, ama umetoka tablighi mwamzungumzisha, yani kwa lugha yetu mwamrai asilimu, bwana kwa Muislamu bwana, kuna Mungu bwana, wampa zile dalili mpaka mwisho, labda atakinai, lakini haja kinai. Mara ukaja wakati wa swala, kawataka kuswali jamaa, kaenda msikitini, wewe Muislamu, yule Muislamu akamwambia mimi nataka kwenda na wewe, angaa hiyo swala niione niijue. Akaja na wewe kaenda mkaswali. Taban kama tulivyosema yeye hana cha swala yule. Akamaliza swala, ukamaliza swala. Baada ya kutoka kwenye swala akaona swala, mashallah, Mungu labda akamtia imani. Baada ya swala ukazungumza naye kidogo, mara akafanya nini? Akasilimu. Alikuwa labda wakati wa dhuhuri. Nini hukumu ya ile swala aliyoswali? Sasa ashasilimu, tutamwambia ile swala aliyoswali imesihi? La, maanake aliswali na hali ya kuwa yeye si nani? Si Muislamu. Kwa hivyo ile swala haikusihi, tutamwambia lazima swala ya dhuhuri tena. Lakini bwana ashaswali, aliswali hali ya kuwa yeye si Muislamu. Na kuwa Muislamu ni sharti ya kusihi nini? Ya kusihi swala. Na hapa kuna jambo tumelitaja, watu wengine lazima watanabahiki. Ukimsilimisha mtu na ni wakati wa swala, lazima ule wakati afanye nini ile swala? Lazima aswali ile swala. Usiseme khalas tutakufundisha kesho inshallah. Tutakufundisha kesho nini? Ile madamu amesilimu, adhuhuri kwake yuaulizwa, mbona hujaswali? Tumeelewana? Kwa hivyo akisilimu wakati wa swala, nafikiri tulieleza, ikiwa atasilimu wakati wa alasiri, ataambiwa aswali alasiri pamoja na nini? Tumeghafilika. Lazima alipe alasiri na dhuhuri. Ikiwa ni ishai, lazima alipe ishai na magharibi. Lakini ikiwa ni magharibi, magharibi peke yake. Ikiwa ni adhuhuri, ni adhuhuri peke yake. Ikiwa ni alfajiri, ni alfajiri peke yake. Tulieleza kwa urefu, yani siku yake. Tamam. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni Uislamu. Sharti ya pili ni at-tamyiz. Ni kuweza kubainisha mambo, kutofautisha mambo. Yaani mtu anayeweza kutofautisha mambo. Kwa hivyo mtu ambaye ni wazimu hana swala, haisihi swala yake.
Aje mtu kidogo mentally, yani hana akili, hawezi kutofautisha baina ya kulia kushoto, sahihi makosa. Amekuja mwenyewe yoswali na sisi katikati ya swala mwenyewe cheka cheka, yani unajua kidogo hana akili. Nini hukumu yake? Swala ile ni swala ile haiswihi, swala haifanyi nini? Haiswihi. Ama mtoto mdogo miaka 4 5 ambaye hawezi kutofautisha mambo, kumwambia waitwa nani, akwambia nataka pipi. Una miaka mingapi? Akwambia naitwa Ali. Yaani hatofautishi khitabu, ama hawezi kujisafisha, hawezi kula mwenyewe, hawezi kuoga mwenyewe. Basi mtoto kama yule si mumayyiz, si nani? Si mumayyiz, ana hawezi kutofautisha na kubainisha mambo. Mtoto kama yule swala yake haifanyi nini? Haiswihi. Swala yake haifanyi nini? Haiswihi. Tamam. Sharti la tatu ni dukhulul waqti, ni kuingia kwa wakati, ni kuingia kwa wakati. Ama tuseme ni mtu ajue kuwa wakati umefanya nini? Umeingia. Hakuna kuswali kabla ya kuingia kwa time. Tulitanguliza tukasema mtu akiswali kabla ya time swala haiswihi, na ikiwa ameswali kwa kusudi basi atapata dhambi. Sawa. Kwa hivyo dukhulul waqt, lau mtu ataswali bila ya ijtihadi, na masala tumeyataja lakini tunayakariri ili yafahamike sawa sawa. Mtu amekwenda ameamka, alikuwa amelala labda baada ya alfajiri amelala kidogo hivi, akaamka akaenda akatawadha bila kuangalia saa, bila kuangalia time, hajui adhuhuri imefika ama haijafika, hata hajaenda nje kuangalia jua, yeye amekwenda moja kwa moja akatawadha akaswali, swala haiswihi. Hata kama akimaliza swala akiangalia simu aona saa ngapi? Saa 7:30, kumaanisha yeye swali ndani ya nini? Ndani ya time. Tuambia swala haiswihi, kwa sababu lazima ajue kuwa time imefanya nini? Imeingia. Ima ajue kwa yakini ama kwa ijtihadi, yani takriban sasa jua liko hivi, ama ameangalia saa, saa kawaida. Tumeelewa? Kwa hivyo haifai mtu aswali kabla ya kuingia kwa time isipokuwa akijua time imeingia, ama ameambiwa adhuhuri ishaingia bwana. Mtu ametoka nje, yeye yuko nyumbani ndani, hana saa, hana simu, hasikii adhana. Mtu ameingia amwambia ametoka nje, vipi bwana, jua lishapinduka, yani adhuhuri ishaingia. Akamwambia ndio. Khalas, haina neno akiswali, haina neno akifanya akiswali. Umefahamiana? Fa muhimu mtu ambaye ataswali bila ya kujua wakati umeingia ama haujaingia, swala haiswihi. Mtu wa pili ameswali akidhani time ishaingia, ameangalia saa. Nakumbuka ile siku nilipiga mfano, saa yake imegoma. Ameangalia saa kaona imesema saa 7:30. Saa 7:30 wakati wa dhuhuri ushaingia, alhamdulillah. Akaenda akatawadha akaswali. Baadaye akaja akashtukizia kuwa ewe mimi pale niliposwali ilikuwa saa 5 kamwe, yani dhuhuri haijaingia, ile saa ilinidanganya, saa imekosea. Nini hukumu yake? Tutamwambia hukumu yake rahisi, ile swala uloswali inahesabiwa kama sunna, inahesabiwa kama sunna, lakini ile ya dhuhuri lazima afanye nini? Ailipe. Lazima ile ya dhuhuri afanye nini? Ailipe. Umefahamiana? Nakumbuka niliuliza swali, ndugu yangu akalijibu. Sijui kama wakumbuka. Nisema ikiwa ni siku nyingi ameswali siku nyingi, خلاص mtu atajikumbusha. Sawa. Ama mtu ambaye ameswali amefanya ijtihadi, ameuliza akaambiwa, ama akaangalia saa, kisha isibainike baadaye, asiwahi kujua alikosea ama hakukosea, asiwahi kujua yani. Piga itwaje ijtihadi zake, angalia jua nini, piga ijtihadi, akaona ati time imeingia, kumbe uhakika wa mambo ni time haijaingia, lakini ye hakuwahi kujua, haikuwahi kubainika time imeingia ama haijaingia, haikuwahi kubainika kuwa alikosea ama alipata. Tuambia swala yake imesihi, wala hakuna wasiwasi. Sisi tumhukumu kulingana na ile dhana yake, tumhukumu kulingana na ile dhana yake. Tamam. La ilaha illa Allah. Kisha katika masharti, sharti la nne ni ujue ufaradhi wa swala. Mwenye kuswali ajue kuwa swala nini ni faradhi, kama ni swala ya faradhi. Mtu sio aje atuswalie hapa kumuuliza bwana swala ya dhuhuri lazima, ambia sunna, swala ishehe. Lazima ajue kuwa swala ni faradhi.
Alhamdulillah, Waislamu julul muslimin, Waislamu wengi wajua kuwa swala ni faradhi, na hakuna udhuru wa kutojua ufaradhi wa swala isipokuwa mtu aliyosilimu hivi karibuni. Mtu alisilimu kama leo, tena hata ukisilimu kama leo, nafikiri hata wasiokuwa Waislamu wanajua kuwa swala ni faradhi. Takriban wao pia wajua huko makwetu, wao pia wajua kuwa Waislamu waswali mara tano, mara tano kwa siku. Yani subhanallah, ni jambo ambalo limeenea. Lakini leo mtu atasilimu sehemu ambayo hakuna Waislamu wengi, hajui, hasikii mambo kama hayo, mwambie atasameheka. Ikiwa mtu amesilimu hivi karibuni anasameheka, hata yani ikiwa hajui adhuhuri wajibu ama si wajibu, anasameheka, lakini lazima aende akajifundishe. Si hata anasameheka kwa swala inasihi, la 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 la, swala haisihi bwana, fahamiana, swala haisihi, lazima ajue uwajibu wa swala. Lakini namaanisha anasameheka kwa hapati dhambi kutojua, hapati dhambi kutojua, ikiwa amesilimu hivi karibuni ama ameishi sehemu ambayo hakuna Waislamu. Na hili jambo pia lazima kidogo tulitanabaisha. Kuna mmoja wa mashekhe alikuwa akizungumza akisema, utaona siku hizi watu wengi mashallah wapenda kwenda miji hii ama nchi za kizunguzungu, sio bwana? Nyinyi mmeitwa wazungu, wazungukaji, sio? Watu wapenda kwenda nchi hizi, Germany sijui, Zunguni, London, UK, sijui Amerika. Manake kule kidogo maisha ndio wanavyosema ni mazuri. Sijui mazuri kivipi, yani kipesa. Kama ndo mizani yetu sawa, kama maisha mazuri kipesa, Karuni alikuwa na pesa kuliko mtu yoyote. Sijui kama tutasema maisha yake yalikuwa ni mazuri. Ndio ikhtalat almawazin, sio? Almuhim, mtu akaenda nchi kama hizi awe na jambo ameliweka katika akili. Yani mmoja katika mashekhe akisema utaenda nchi kama hizi utapata baadhi ya miji ama vijiji vya huko, utapata mtu alikuwa Muislamu ama ana jina la Kiislamu, lakini hajui chochote cha Uislamu. Aitwa labda Ali, aitwa Muhammad, aitwa Umar, amezungukwa na makafiri. Ukimuuliza wewe hali yako vipi, nani aitwaje, familia yako, babu yako wangapi ndio wamekuja huku, atakwambia kama labda 1950 ndo babu yangu alikuja huku, aliguria huku akamzaa babangu. Yule babu alipokuja, mashallah, alikuwa mtu yajua dini, yaswali mara tano, lakini alipozaa labda akafariki mapema, yule mtoto aliozaliwa hajui Uislamu. Akaitwa kwa mfano yule mtoto ameitwa Muhammad, akaja tuseme Zaid, usiite Muhammad, jina kubwa sallallahu alaihi wasallam, la, aitwa Zaid kwa mfano. Yule Zaid akaja akazaa mtu mwingine akamwita Umar. Yule mjukuu hata hajui kama babake Muislamu, yeye ampewa jina tu la Kiislamu, yeye hayamhusu ndewe wala siki, hajui wala haishi katika miji ya Kiislamu, hajui kama kuna kitu cha Uislamu, lakini ana jina la Kiislamu. Mtu kama yule utamwambiaje? Pia mtu kama huyu anasameheka, lakini huyo shekhe alipokuwa akizungumza sema hili ni hatari, wewe utakuwa ni sababu ya watu kughafilika na dini yao. Wewe unaenda miji kama ile, chunga sana, itakuja baada ya miaka 50, baada ya miaka 100, wale watoto watasahau nini? Watasahau. Na kila baada ya muda unavyoenda, ikiwa hawafundishwi dini yao, hawasomeshwi madrasa, hawasomeshwi Qur'ani, hawasomeshwi kuswali, baada ya muda kweli inasahulika. Utapata huku kuma kwetu, nishakusikia watu tablighi wengine nafikiri wako hapa watahakikishia, watuambia tumekwenda kijiji, watu labda kabla ya miaka 30 walikuwa ni Waislamu, wana majina ya Kiislamu, lakini ukiwauliza sasa hawaswali, hawana cha swala, hawana kitu, hawana kitu, hawajui kitu. Bali kuna kwingine wamekwenda kuna mpaka msikiti, lakini msikiti hakuna aendaye, haujulikani, na ile generation mpya iliyozaliwa haifanyi, haijui kitu. Tafanyaje? Utakwenda kusemaje mbele ya Mungu? Yani wewe ama mtu kama huyu alikuwa ni sababu ya Uislamu katika familia yake ama katika ile itwaje family tree yake, katika kizazi chake Uislamu umepotea. Kisa na maana yeye amekwenda mji ambao aona sasa ndio una maisha mazuri. Falmuhimu, yani haya mambo ambayo lazima mtu kidogo angalie. Mtu kubadilisha sehemu anayoishi kwenda miji kama ile, lazima mtu apige hesabu sawa sawa. Mimi nenda kwa ajili gani? Kweli watoto wangu wataweza kuswali kule? Nitaweza mimi kutabikisha sheria? Maana watu wengine vichekesho, atakwenda miji kama ile, akifika kule yauliza shekhe, bwana, tuko katika mji twaishi sehemu ambayo wale wasichana hawaruhusiwi kwenda na mtalii.
Hawaruhusiwi kufunga ninja. Nani alikwambia uende? Kwani uliambiwa lazima ubaki hapo? Gura, nenda kwingine. Kuna watu waishi baadhi ya nchi, kwa mfano Ufaransa sijui, ama baadhi ya nchi, amezaliwa pale maskini. Yeye ni mkazi, utasema ni citizen wa pale, ni mwananchi wa pale. Mtu kama yule ukimwambia atoke ndio kidogo kuna uzito. Yaani nchi gani itampa wananchi? Maanake hata hizo nchi za Kiarabu ninavyosikia kupata citizenship katika nchi za Kiarabu ni ngumu kuliko kupata citizenship katika nchi za Kizungu. Waweza kuwa wewe Muislamu, babako Muislamu, hata hivyo tu nasaba yako ni kwa Bwana Mtume. Waweza kuwa wewe una nasaba mpaka kwa Bwana Mtume, lakini ngo upewi inaitwaje citizenship pale inaitwaje Saudia, hupewi ngo, ufanye nini? Utajua mwenyewe shauri zako, uishi hata miaka 20. Yaani kuna baadhi ya marafiki zetu tumesoma nao, wao amezaliwa Saudia, baba zake mababu zake wameishi Saudia, lakini kuna kama babu watatu au wanne alikuja kutoka Yemen. Hauna cha citizenship wala nyaka citizen. Shauri zako wewe, si Msaudi bwana, wewe ni Yemen. Kwa hivyo nchi za Kiarabu hazitokupa waitwaje wananchi bwana. Sasa mtu kama yule ambaye amekuzwa pale Faransa, labda amezaliwa pale Faransa, umwambie ende nchi nyingine ndio kidogo kuna uzito. Lakini wewe asili yako ni Mkenya, uende Faransa, kisha ukifika Faransa waambiwa mtoto wa kike ni haramu afanye nini? Afinike kichwa ama afinike uso. Kisha ujue muuliza shekhe nini hukumu yake? Basi mtu kumwambia yule mtoto aende bila ninja, nini hukumu yake? Rudi nchi yako bwana. Wewe umekwenda kujitafutia balaa wewe mwenyewe. Na siku ya kiyama mtu kama huyu ataulizwa, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana kuwatosheleza mpaka mkaenda mkamwabudu Mwenyezi Mungu? Yaani siku ya kiyama kuna watu watakuja waombe Mwenyezi Mungu, sisi tulipokuwa ardhini tulizuiliwa tukashindwa kufanya nini? Kukuabudu. Tulizuiliwa tusiswali, tulizuiliwa kadha, tulizuiliwa kadha. Mwenyezi Mungu ataambiaje? Awalam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa ni pana mukagura mukaenda sehemu nyingine? Ya ardhi ilikuwa pana. Kenya ilikuwa iko, alhamdulillah. Kenya wewe ukitaka mwaka mzima swali tu, ufanye kitu hata usile au ugusu, hata kuja mtu vaa ninja 10, hakuna mtu atakuja kukugusa, hakuna mtu atakuja kukwambia kitu. Mara nyingine mtu atakwambia bwana, skuli fulani watoto hawaruhusiwi kuvaa nini hijabu. Ziko hizo skuli nafikiri mpaka sasa ziko. Nini hukumu ya kumpeleka mtoto pale? Haina neno, wewe mpeleke mtoto pale, lakini pia ujue utamjibu Mungu. Si dharura ile, si nini? Manake sisi watu kawaida tuna ada ya kusema dharura ile, nampeleka ile skuli kwa ajili ya dharura. Jamani, kwani hakuna skuli ambazo watoto wanaruhusiwa kuvaa hijabu? Ziko. Hakuna skuli ambazo watoto wanavaa kihishma? Ziko. Basi mpeleke mtoto pale. Ni ghali. Ziko hata public school bwana. Ziko hata public school ambazo mtoto anaruhusiwa kufanya nini? Kuvaa hijabu. Mtu atakwambia lakini ile ni skuli nzuri. Haina neno. Wewe mpeleke mtoto pale. Lakini kuna natija mbili au tatu utazipata. Kwanza kabisa mtoto atajua kuwa kuchunga masomo ya skuli, kuchunga results zake za KCSE ni muhimu kuliko kuchunga sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtoto atakuzwa hivyo. Na haya twayaona na twayaishi. Mtoto yeye ajua, haoni asikii, piga ua lazima nipasi. Si piga ua lazima nitimize amri ya nani? Mwenyezi Mungu. Manake sasa khalas, wewe mzazi hukumwambia kuwa ile A ambayo amepata kwenye KCSE ni muhimu kuliko dini, hukumwambia, lakini ile tasarufu yako, namna ulivyompeleka, umempeleka ile skuli, kisha mtoto akwambia lakini ba ile skuli haturuhusi kuvaa nini mtandio, atakwambia nini yule mzazi? Miaka 4 tu ni dharura. Basi yule mtoto ajua nini? Kwa hivyo kupata A ni muhimu kuliko kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Siku nyingine ukija ukimpata ana boyfriend, usije ukashangaa, maanake wewe ulimuonyesha kuwa sheria haina nini, haina umuhimu. Mushkila wa pili wa mwenye kufanya mambo kama haya ni kuwa hakuna cha dharura bwana. Siku ya kiyama utaulizwa, siku ya kiyama utaulizwa, mbona mtoto yule ulimpeleka pale? Oh, sijui nini. Kulikuwa na skuli ambazo ziko na si dharura mtu apelekwe skuli zile nzuri ndo atapasi. Mara nyingine skuli waweza kusema si bora zaidi na yako wanafunzi waliopasi, ni bidii ya mwanafunzi na kudra ya Mwenyezi, kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii si udhuru bwana, huu si udhuru wala si dharura. Watu wetu wengi tuna tabia hii.
Falmuhimu, tukirudi yani katika masaili yetu na time ndio hizo tena, ni kuwa hata sijui nini tufikisha mpaka hapa, lakini sharti iliyokuwa tunazungumzia ni mtu ajue ufaradhi. Tukasema kuwa mara nyingine mtu akaenda sehemu nchi hizi za kizungu, ule Uislamu katika kizazi chake unafanya nini? Unapotea. Sasa lao mtu ataishi sehemu hakuna wanazuoni mpaka hajui kabisa chochote kuhusiana na Uislamu, hajui kuna Uislamu, hajui kuna wanazuoni. Mtu kama huyu ikiwa hajui wajibu wa swala anasameheka, anasameheka kuwa hajui wajibu wa swala, lakini lazima zile swala afanye nini? Akitaka swala isiwe lazima ajifundishe. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sharti la tano, na nafikiri ndio sharti la mwisho ambalo tutakoma nalo, ni awe ametahirika kutokana na hadathi. Awe ametahirika kutokana na hadathi. Sawa. Mtu yule awe ametahirika kutokana na hadathi, hadathi ndogo na kubwa. Yani kwa ufupi ni awe ametawadha na awe ameoga. Kama alikuwa na josho la janaba awe ameoga. Nasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaqbalu Allah salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Nasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mmoja wenu akiwa na hadathi, akipatikana na hadathi mpaka afanye nini? Atawadhi. Kwa hiyo mtu akipatikana na hadathi lazima atawadhi. Katika masharti ya swala ni awe swala nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho awe hana nini? Hadathi. Akiingia katika swala bila hadathi, amesahau. Mtu ameingia mwenyewe amedhani ametawadha, mara akakumbuka mimi nilikuwa sijatawadha, ameghafilika. Tumwambia ile swala haiswihi, lazima afanye nini? Ailipe. Sawa. Ama ameingia katika swala, katikati ya swala akatokwa na kitu, akatokwa na upepo labda, iweza kutokea sana, pale pale afanye nini? Aende akatawadha. Bwana, hata kama ametawadha mara mbili, hata kama ametawadha mara 10. Maana kuna kisa cha yule Juha, alikuwa imamu yeye, kiswali, kaingia katika swala, mara bui akatoka na kitu, akatoka na upepo, na akatoka na upepo, watu wakasikia sauti, kutoka na upepo pale pale atoke mtu mwingine aingie. Yule Juha akaendelea, bismillah, endelea na swala. Watu wako nyuma wameshangaa, vipi huyu Juha leo ametokwa na kitu na bado yuendelea na swala? Basi watu kule nyuma wamechanganyikiwa. Asli ni ukimwona imamu kama huyo mwatilie mbali, nuia kuwa swali peke yako, uendelee na swala kivyako, simfuate. Almuhim, yule Juha akaendelea akaendelea akaendelea, kimaliza ile swala bwana, kitoa salamu hapo hapo ameamka. Unajua kikitokea kitu katika swala, mara nyingine imamu ni uzuri amke afanye abainishe. Basi yule Juha akaamka akabainisha, akamwambia bwana, sio na wasiwasi bwana, najua bwana musikie mimi ninatokwa na kitu katika swala, msio na wasiwasi. Unajua mimi nina kawaida kila nikitaka kuswali hutawadha mara mbili, ile ya pili ni spare. Astaghfirullah alazim. Jamaa shehe zetu wasema basi hata kama ni spare, hata ile tire spare huwa halijifungi lenyewe. Lazima usimamishe gari ndio. Juu kwa juu ya ati ile udhu wa pili umefanya nini? Umereplace. Hakuna cha spare wala nyeke spare. Lazima akitoka na kitu lazima aende akatawadhe na aje aanze mwanzo. Fahamiana? Umefahamiana? Kwa hivyo mtu akiswali akitokwa na kitu katikati ya swala, pale pale tumwambia ni lazima atoke kwenye swala, lazima, ni haramu aendelee. Maanake mara nyingine tulitaja, nafikiri tulikuwa tunazungumzia kutawadha, mtu aweza kutokwa na kitu lakini ikawa hakuna sauti, ni harufu tu. Ile harufu ndio huwa subhanallah. Basi watu wote wangoja nani atakayetoka, atakayetoka ndiye. Basi akaona haya, akaendelea. Ni haramu kuendelea, ni haramu kuendelea. Lakini Bwana Mtume alitufundisha na nilitaja, kaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha kuwa mtu akitokwa na kitu katika swala basi afanye nini? Aweke mkono kwenye pua ama kwenye mdomo. Angalia, kwa sababu gani? Ile kama ishara, mimi ninatokwa na damu. Angalia, mpaka Bwana Mtume atufundisha namna ya kujistiri, usitoke tu, toka, yani kila mtu ajue kuwa wewe umetoka na kitu. Weka mkono puani ili angalau unafanya nini? Umejistiri. Utoke kule utawadhe, kisha urudi uendelee na swala. Lakini ikiwa ni sehemu watu wamesoma, watajua moja kwa moja hajatoka na kitu, hakuna damu wala nyeke damu. Falmuhimu, mtu akitoka na kitu katikati ya swala lazima atoke, ni wajibu, ni lazima.
Na lau imamu atatoka na kitu katikati ya swala, atatoka ataenda zake, mwingine atafanya nini? Atatangulia, atakuja mbele asali. Na ndio muhimu, ndio muhimu yule anayeswali nyuma ya imamu awe ni msomi, hata kama kuliko imamu. Ni bora yule anayeswali nyuma ya imamu awe msomi zaidi, yani awe msomi sawa sawa, hata kama ni zaidi ya imamu au la. Manake kikitokea chochote hawatoshtuka, fanya hii, yule aliyeko nyuma moja kwa moja atafanya, atatangulia tu khalas. Manake ni msomi, ametamakani, anajua imamu akifanya hivi ni hivi ni hivi, sawa. Lakini ikiwa yule anayeswali nyuma ya imamu hajui kitu, imamu amevundika na swala amekwenda, tutamwambia aitwaje, wameharibu swala, yani ikitokea na mapungufu yoyote. Inshallah tutasikiza adhana kidogo, kisha kama kuna swali tutajibu. Naam, kuna swali lolote ama tumalize? Bismillah.
Na swali katika hiyo ya mwisho, vipi mtaala wa Muislamu ambaye yeye ni mlevi katika ile
Yeye ni mlevi. Tamam. Yani hukumu ya mlevi kuja kuswali. Mtu ambaye ni mlevi, waliyadhu billah, kuja kuswali. Aha. Swali lingine? Tamam. Hukumu ya mlevi kuja kuswali ikiwa ni katika hali ya ulevi, ikiwa ni katika hali ya ulevi, yani kuwa yeye hafanyi nini? Hafahamu mambo, haelewi, hawezi kusimama vizuri, hawezi kuzungumza vizuri, basi mtu kama yule aitwaje? Haisihi swala yake, haisihi swala yake ule wakati wa ulevi. Lakini la ni mlevi amlewa, waliyadhu billah, jana la leo alfajiri ameamka, akili anazo sawa sawa, akaoga akajisafisha, yani akatoa ile najisi, akajiosha mdomo nini nini, akaja akaswali. Tuambia swala inaswihi, swala yafanya nini? Yaswihi. Lakini kama tunavyojua imekuja katika hadithi, mtu ambaye atalewa basi swala zake za siku 40 hazifanyi nini? Hapati thawabu. Mwenyezi Mungu hakubali zile swala. Tutamwambia lazima swali lazima swali, lakini pamoja na hayo hakuna thawabu. Tumeelewana? Kwa hivyo upande wa kusihi swala, alafu huyu mlevi, ala fikra, huyu ambaye tumesema ati ni mlevi akiswali swala haisihi, baadaye tutamwambia lazima alipe zile swala. Si achukua kwa sababu wakati ule alikuwa kama wazimu. Manake mtu ambaye ni wazimu hatumwambii baadaye alipe zile swala. Kwa mfano kuna mwandawazimu, mtu amekuwa mwandawazimu siku mbili, swala za zile siku mbili hafanyi nini? Hazilipi. Lakini yule mlevi swala za zile time yote ambayo alikuwa amelewa lazima afanye nini? Azilipe. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati wa ulevi swala haisihi, wakati ambao